Naam, habari za wakati huu, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji. Huu ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii itakuwa ni sehemu ya pili na ya mwisho kwa siku ya leo, lakini pia haitakuwa ndefu sana, ni kama dakika 8, 9 mpaka 10 hivi, kwa sababu kesi imehairishwa mpaka siku ya Jumatatu. Tunafahamu kwamba kesho ni Jumamosi na Jumapili mahakama huwa hazifanyi kazi, kwa hiyo ni mpaka siku ya Jumatatu. Kimetokea nini mpaka kesi ikahairishwa? Lakini pia niwaambie kwamba huyu ambaye unamtazama hapa, huyu ndiye shahidi wetu wa leo, na hivi ndivyo alivyokuwa mahakamani leo. Amevaa hivi leo mahakamani. Kama una neno lolote la kumwambia shahidi wetu Inspector John Kaaya, huyu tunamuita ni mzee wa doria mtandaoni. Kazi yake ni kupita mitandaoni na kutafuta watu ambao wamechapisha taarifa mbalimbali. Kazi yake ni kuangalia kama taarifa hii ina shida. Kwa hiyo hata alipotazama video ya Tundu Lissu kupitia channel ya Jambo TV akaona kama kwake ina shida na ina kosa la kijinai. Kwa hiyo huyu ndo shahidi wetu wa leo. Unaweza ukamwachia komenti ukamwambia chochote shahidi wetu namba 2 katika kesi hii. Kumbuka pale tulipoishia sehemu ya kwanza ni pale ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa anatengeneza hoja za kumcontradicti shahidi, lakini wakati akiendelea kuzungumza Tundu Lissu ndipo walipoamka mawakili wa jamhuri wakipinga kwamba jambo hilo lisifanyike. Tulishia pale ambapo Mheshimiwa Lissu alikuwa anamsomea maelezo yake shahidi yote hapa. Anasema nataka kutumia zile stages zote, anamsomea hapa. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, sasa naomba nianze kumuonyesha maneno ninayotaka kumcontradicti. Kwanza ni eneo alilosomea chuo cha upolisi Zanzibar. Lakini pia jambo la pili, alipewa cheti cha competency. Jambo la tatu, ushahidi wake juu ya masomo aliyoyasoma kama vile kusoma masuala ya military and safety skills, lakini pia sheria ya ushahidi. Jambo lingine ni cheti alichopata baada ya training, na jambo lingine alipelekwa kwenda kusomea nafasi ya Assistant Inspector Moshi na kusomea community policing. Anamsomea maelezo zaidi ya 10 ambayo anataka kumcontradicti huyu shahidi. Sasa kwa wale ambao hawajielewa hapa ni kwamba hapa Tundu Lissu ataonesha ushahidi wake ambao shahidi alikuwa ameutoa mahakamani pamoja na maelezo yake ambayo shahidi alikuwa ameyaandika. Mheshimiwa Lissu hapa anaendelea kusoma maneno anayotaka kumcontradicti, na muda huu ameshafika mambo 40 ambayo yanatofautiana kati ya maneno aliyosema mahakamani pamoja na yale aliyoyaandika kule kwenye maelezo yake. Kwa hiyo Lissu hapa analinganisha ushahidi wa Inspector John Kaaya pamoja na maneno ambayo ameyaandika kule kwenye ushahidi wake. Kwa hiyo Lissu amesoma mambo mengi sana hapa ambayo yana utofauti, yani kile ambacho amekizungumza shahidi na kile ambacho kipo kwenye maelezo yake kuna utofauti. Huyu shahidi sijui tutamalizana naye lini, maana zoezi tu la kumuonyesha maeneo yenye shida linachukua karibu nusu saa. Je, maswali itakuwaje? Yaani maeneo tu yenye shida zaidi ya nusu saa limepita Lissu akiwa na muonyesha shahidi. Ndio maana unaona tumetumia muda kidogo kukusogezea update hizi za mwisho, ni kutokana na namna Lissu alivyokuwa anapitia maneno hayo na kuonyesha utofauti uliopo. Na baada ya hapo Lissu kusoma maneno ya kumcontradicti shahidi. Tumeona hapa wamesimama mawakili wa serikali wanasema tunapinga nyaraka hizo kupokelewa kwa sababu hatua hazijafuatwa. Kwa hiyo Lissu baada ya kumaliza kumcontradicti shahidi akataka kukabidhi nyaraka hizo mahakamani kwamba zitatumika katika kesi hii. Wao wamesimama na kupinga kwamba wakati Lissu anamcontradicti shahidi kuna utaratibu ambao hatua ambazo hazijafuatwa.
Wanasema kwamba Mheshimiwa Lissu haja contradict, anataka ipokelewe. Hapa Mheshimiwa Lissu akaamua kuwajibu kwamba waheshimiwa majaji, wao wenyewe waliniletea hizi kesi siku ya kwanza. Leo nimetumia utaratibu huo huo ambao waliusema wao na kuniletea kesi tena. Wameongea, wameona nongwa. Kwamba na wajibu waheshimiwa hapa kwamba wao wenyewe waliniletea hizi kesi siku ya kwanza. Leo nimetumia utaratibu huo huo ambao waliusema wao na kuniletea kesi tena, wameona nongwa. Kwanza wanasoma sana kesi ya High Court, wakati kesi ninayoitumia mimi ni kesi ya mahakama ya rufani. Kwa hiyo naomba maelezo ya shahidi yapokelewe. Maelezo ambayo shahidi ameyatoa mahakamani yapokelewe. Wanarudi kufanya rejoinder mawakili wa serikali. Amesimama hapa Ignas Mwinuka anasema, majaji, mimi sipingi kabisa alichosema kuhusu kesi ya mahakama ya rufani, nakubaliana nayo kabisa. Hivyo hata hiyo kesi utaratibu wake ni huo kabisa, hajaonesha hizo contradiction, ni hayo tu. Majaji hapa wakaandika kidogo baada ya mawakili wa serikali hapa wa jamhuri kufanya rejoinder kwamba wanakubaliana na kesi ya mahakama ambayo Lissu wameitumia kama reference, lakini pia hata hivyo kesi utaratibu wake ni huo kabisa, lakini hajaonesha hizo contradiction. Kwa hiyo majaji hapa wanaandika kidogo. Jaji anasema na sisi tunahitaji muda kidogo tuweze kwenda kuandika uamuzi mdogo. Kwa hiyo majaji wameona kwamba hawawezi kufanya uamuzi mdogo moja kwa moja muda huu siku ya leo Ijumaa tarehe 10 ya mwezi wa 10, na wameomba muda wa kwenda kuandika kidogo uamuzi mdogo. Kwa maana hiyo ni kwamba kesi inahairishwa mpaka siku ya Jumatatu asubuhi ambapo tutakutana hapa tena kuendelea kukupatia update moja kwa moja kutoka mahakamani. Hii ishu ya jaji alikuwa anaweza kuamua leo leo, wala haikuwa ya kuahirisha mpaka Jumatatu. Sema ndo hivyo, hapo nakuta mpaka aende kupiga simu kwanza aulize wenye kesi yao. Kamaliza kuandika hapa Hilda Newton. Lakini pia kubwa ni kwamba kama nilivyokuambia, huyu ndiye shahidi wetu wa leo. Unayemtazama hapa anaitwa Inspector John Kaaya. Huyu ndo shahidi wetu wa jamhuri kwenye kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili Mheshimiwa Lissu. Anaitwa Inspector John Kaaya aka mzee wa doria mitandao. Huyu kazi yake kama nilivyokuambia ni kupita kwenye peji za watu mbalimbali huko mitandaoni. Then akishapata kitu anapeleka kwa mabosi zake. Nimeangalia hapa komenti za watu wengi ambao pia wametoa komenti zao kuhusu John Kaaya baada ya picha zake kupostiwa leo akiwa mahakamani. Lakini pia wewe una nafasi ya kutochia maoni yako lakini kumbuka kwamba Jumatatu tutaendelea kama kawaida. Huyu wa kwanza anasema kwamba huyu ndo aliyetunukiwa cheti cha kuhudhuria na akapandishwa cheo kwa sababu ya kuhudhuria. Lakini pia mwingine akasema kwamba wamehaidiwa vyeo maskini, sio ajabu, ndio sababu wanabwabwaja, wanaona serikali ni kama Mungu wao. Mwingine akasema kwamba shahidi kila kitu hajui, hafahamu, hajawahi sikia, huyu ni shahidi gani? Lakini pia mwingine akasema kwamba it is a shame kama nchi kumpa nafasi ile mtu ambaye ni low skilled kama Kaaya, ataendelea kuwaumiza sana Watanzania. Na mbaya zaidi, sehemu ya matokeo ya kazi yake na kuwa documented na inakuja itatumiwa kufanyiwa reference kwenye publications mbalimbali. Lakini pia mwingine akasema kwamba sasa mbona ni mweupe sana, yani kama hana uelewa kabisa na wa mambo madogo madogo, sijui hata doria anapiga vipi huyu Mmeru. Lakini pia mwingine akasema kwamba idadi kubwa ya polisi Tanzania hawana elimu ya moja kwa moja ya kuanzia sekondari hadi chuo, wengi ni ya kuungaunga tu. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu si alikuwepo kwenye komito. Lakini pia mwingine akasema kwamba huyu atakonda kabla ya Jumatatu kwa mbilinge mbilinge ambazo wamepitia leo, kweli Lissu ni kiboko yao. Mwingine akasema kwamba Inspekta Mgosi wa Kaaya. Lakini pia mwingine akasema kwamba hafanani na vitu ambavyo anajibu mahakamani. Mwingine akasema kwamba tutakuwepo, tukutane siku ya Jumatatu. Lakini pia mwingine akasema kwamba kachanganyikiwa kabisa leo, yani Lissu ni kiboko yao. Mwingine akasema kwamba dada yangu, nina jambo la kuteta na wewe tafadhali, kuna kitu nimekiona, lakini kubwa zaidi ni kwamba Jumatatu tutakuwa pamoja Tena. Watu wametoa maoni yao hapa wengi kwenye posti hii ya Hilda, moja kati ya watu ambao wanaziandika hizi update moja kwa moja kutoka mahakamani. Nimalizie na huyu wa mwisho anasema kwamba ni kijana mdogo anazeeka sababu ya kuvishwa mzigo wa uongo kichwani, hata anashindwa kujielimisha kwa utashi wake, anabaki kujaza fikra hasi kwa wanasiasa bila wao kumfanyia baya lolote. Mungu hawezi bariki mtu wa jinsi hii sana, ni kuzeeka na kupoteza upendo kwa wengine. Kubwa tunasubiria kuona Jumatatu majaji watakapokuja na uamuzi mdogo, lakini pia tutajua nini kitajiri mahakamani. Kubwa, tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.